Mimi Mars, kwanza hongera, naona mwaka unaofunga vizuri.
Asante sana.
Kuna mambo mawili ambayo nimeyaona kwako nikasema si vizuri ukishare na mashabiki wako. Nimeona kuna kinywaji unakiposti. Yes. Ni balozi, ni nani, unafanyaje nao kazi? Tutegemee utatengeneza cha kwako ama ikoje?
Mi ni balozi wa kinywaji hicho kinaitwa Mix Moments na page yao kwenye Instagram ni Mix Moments TZ, unaweza ukawafollow kuweza kupata. Na ni kinywaji kutoka Europe na kimeletwa Tanzania sasa, na walinitafuta wakaniambia wanaomba mimi niwe balozi wao, kwa hiyo nimekuwa nikipambana nao.
Yaani kutokea Europe akakutafuta mpaka Bongo.
Yes sir.
Safi sana, hongera.
Asante sana.
Unahisi ni kwa nini watu wengi walihisi labda huenda alipewa Vanessa, Vanessa akasema ngoja nimpe mdogo wangu, kumbe ni walikuja direct.
Hapana, hawakumtafuta Vanessa. Walikuja direct, tukaweza kukutana nao, tukafanya meeting mbili tatu, ndo tukaweza kusign contract na sasa hivi ndo balozi wao. Tunapambana kutafuta watu ambao watakuwepo kutusaidia pia kupush kwa ina kama wanaitwaje influencers. Yes.
Okay. Safi. Kitu kingine ni Coke Studio. Muonekana Nairobi Coke Studio.
Yes.
Tuambie ilikuwaje?
Ilikuwa amazing sana. Yaani mpaka sasa hivi bado nakiwaza, natamani wanirudishe kule, lakini nimeenjoy sana, nimejifunza vitu vingi, nimekutana na wasanii wengi tofauti ambao wako poa kutoka Kenya na Uganda na Ethiopia pia, na wamenifunza vitu vingi kuhusu muziki ambavyo nimevibeba kwa mwakani mtaweza kuviona na kuvisikia ndani ya vitu vya Mimi Mars.
Okay. Tofauti na kujifunza, kuna collab yoyote?
Kolabo zipo, nimefanikiwa kuzipata, namshukuru Mwenyezi Mungu, mtazisikia hivi karibuni, lakini kikubwa msubirie EP yangu inayotoka mwezi huu tarehe 19.
Sawa, kabla tujaja kwenye EP yako, huenda uliwahi kutamanigi kwenda Coke Studio. Kipi kikubwa ulitamani yani uende mle ukutane na kipi, either msanii gani ama ni nini uliishi ukienda mle itakuwa bomba sana?
Kikubwa ni kwamba kwanza nimeanza kufuatilia Coke Studio msimu wa kwanza, nimekuwa nikitamani sana niwepo Coke Studio. Nikasema mimi nikianza mziki rasmi, yani natamani, yani nitapiga kazi mpaka nifike Coke Studio, maana naamini itanifungulia milango ya kujulikana Afrika nzima na duniani kote. Kwa hiyo yani naweza nikasema ni ndoto yangu ingine imetimia kwa ukweli. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu sana na nashukuru fans, supporters, yote ni kwa sababu yao pia.
Sawa, mwezi umebaki siku chache na unatoa EP inatoka. Ni lini tutegemee?
Tarehe 19 EP inatoka, mtegemee kuisikia, ina nyimbo 6 na kolabo tofauti. Nimejitahidi kufanya kolabo maana nimesikia watu mnalalamika sana, oh Mimi Mars kolabo kolabo, kwa hiyo mtapata kuzisikia kule.
Okay, na itafanyia uzinduzi fulani hivi mkubwa ama utaiachia kwa staili gani?
Kwa style tofauti kidogo, maana naona uzinduzi kila mtu kama ameshaifanya kama kunywa chai unajua. Kwa hiyo kidogo tunatafuta utofauti.
Okay.
Yeah.
Sawa, kuna kitu kingine ambacho nilipewa comment juzi nikasema sawa nitauliza. Kuna mtu aliniuliza, shabiki yako. Ilianzia kwenye dada yako alivyoenda kuperform ile Dubai. Mbona Mars tuone akiposti vitu kama hivyo vya dada yake? Mbona Mars tuone akishoboka na vitu vya dada yake? Wana shida au kuna nini? Mbona Mars hivi? Mbona Mars hivi? Kuna mipaka yote wewe na Vanessa mmejiwekea kwenye masuala ya kikazi?
Kwenye swala la kazi tumejiwekea tutasapotiana kazi ya mtu kama ni mziki. Lakini kama ni show na nini unaposti tu kwenye story kidogo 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 kidogo, lakini sio kuweka mpaka kwenye page. Maana itakuwa ni mambo mengi. Maana Vanessa ana matukio kila wiki. Page yangu itajaa Vanessa. Umeshanielewa? Na tunajaribu kuweka ule utenganishi kati ya Vanessa Mdee na Mimi Mars, ambao nashukuru sasa hivi wa Tanzania, Mungu awabariki, mmeweza kutofautisha kati ya Mimi Mars na Vanessa Mdee. Kwa hiyo ni hicho tu, lakini kwenye swala la muziki, kazi za album nini, tunasaidiana, tunapost kwenye feed. Lakini vitu vingine kama show nini nini, unapost kwenye story hivyo basi.
Okay, huo tofauti mlikuwa mnautaka ili labda isionekane Vanessa na kubeba au vipi?
Yeah, because watu wamekuwa wakisema sana kwamba oh, Mimi Mars amebebwa kwa mgongo wa Vanessa nini, lakini nataka watu waone kwamba ni kazi yangu mimi mwenyewe nafanya na imenifikisha mpaka hapa nilipofika.
Okay.